Na ile wimbo, ewe ndugu yangu amka kumekucha.
Tumekucha.
Ukiamka ukutane na hiyo wimbo unajua nimechelewa.
You're there, you're up.
Back in the days when like tulikuwa tunangojea Marima, those telenovelas, tunaenda kwa nyumba moja tuna watch mpaka ishe ndo turudi nyumbani. Does it still happen?
Kwa nani?
Remember, I used to accompany my mom to go to a certain telephone booth. I don't exactly remember the location.
Wewe si ni wa kitambo.
Wa kitambo vitu gani? Sisi ni watu wa millennials hapa tu juzi juzi.
Zura, unajaribu kusema nini?
Unajaribu kusema nini?
With the current developments, would you trade your childhood, your past childhood, to the current childhood yenye watoto wetu wenye tunawalea?
Mimi I wouldn't.
Never.
Ati never.
Yeah.
What am I trading?
Assalamu alaikum, good people. Welcome to another episode of Half Full. My name is Zuhra.
Khadija.
Mariam.
Now, today we are going back, or rather we are going down on memory lane. We are going to revisit those good memories that we had. We are comparing the good old days when life was simple vis-a-vis now.
The present day that we're in. Tunaita digital era.
Digital era. Now, you guys remember those days when you had to go home very late? Like ulikuwa unangoja giza ingie ndo urudi nyumbani.
Na saa hiyo mzazi amekwambia magharibi sikupate nje.
Mariam ni nani? Kati, blada, nayo nayo.
Kalongo.
Akiangalia hivi nguo anachoka. Because now that we are older, kufua nguo ukifikiria tu venye mtoto anaingia hivi kwa nyumba na hiyo manguo yenye yako nayo yenye ni chafu,
Kwa sababu mi...
Chafu.
tunasikia tu kurukwa na kichwa.
And then mzazi anakuambia unamwangalia hivyo, si hata wewe ulikuwa unajichafua tu hivyo, usimpige. Alafu unasema hizo siku mimi nikiingia kwa nyumba kama nimejichafua hivi, ile vita nilikuwa napigwa.
We, good old days. We,
Saizi mtoto wangu naambiwa usimpige, si hata ulikuwa unajichafua hivyo.
usijaribu. Ehe, grandmothers saizi ndo wanatetea grandchildren.
And now to add salt to injury. Sasa hujafanya ile kazi nilikuwa umeambiwa ufanye.
We.
Sijui shida ilikuanga gani. Ni mchezo tulikuwa tunapenda. Like uko radhi uchapo lakini uende ucheze.
Nakwambia mchezo si ilikuwa imeshika, ilikuwa imebamba. Wewe unakaa tu kijua tu acha nifanye hapa kama nimemaliza, kama nimeenda. Nikifika nyumbani nichapwe tu zangu 10 ama 9 ama zangu tu safi.
Kukosa kufanya kazi is another thing. My brother alikuwa anatumwa
Okay.
kwa barabara tu, anaona watu wanacheza ball. Kwenye alitumwa atasahau.
Oh my Na pesa.
That's story for another day.
Akirudi nyumbani anasahau mahesabu.
Yeah.
Lakini me, I'm telling you, like, me na feel those good old days had their own values in place. Because the amount of fun, the amount of engagement, the amount of social interaction ilikuwa at that time is way, way, yani it can't be compared with right now. You know, when
Ulikuwa tu unakaa hivi, unasikia mabeshte zako anakuja anasema, Hadija, Mama Hadija, tumekuja kuita Hadija tuende tucheze.
I know, kucheza. And then kwanza other fascinating things. Kitambo ati, there's a time I remember I used to accompany my mom to go to a certain telephone booth. I don't exactly remember the location.
Wewe si ni wa kitambo.
Wa kitambo vitu gani? Sisi ni watu wa millennials hapa tu juzi juzi.
Zura, unajaribu kusema nini?
Unajaribu kusema nini?
Wewe hamkupata telephone?
Telephone booth,
Zilikuwa.
Telephone booth hizo masiku, inaitwa Zuhra.
gosh. Damn, okay.
Mimi nakumbuka tulikuwa nayo.
Yeah. There was one I think that was situated at least in each area, ama within your area ama within your estate, kuna utapata tu na telephone booth fulani, alafu kulikuwa na kakitabu ndani. So when I was young, I used to accompany my mom to go there. And then those telephone booths, like venye zilikuwa like inapana some vintage touch and all, like it was so, ukifikiria saizi, ukiangalia back then uko tu za wow, we really lived a good during good times. Unaona? We have that. And then siku zenye maybe the other day venye tulikuwa tunaongea, apart from your telephone booth, tulikuwa tunaongea venye tunasema you just walk kwa njia and then out of nowhere unakutana na pesa.
Unakutana na pesa.
Sijui hizo siku ma angels walikuwa na landingi
Juu siku hizi hata 5 bob kukutana nayo,
siku hizi hata
Hadija, mwisho
gosh.
arts.
umeokota pesa ni lini?
Hey.
Mi ndo sijui, maybe when I was in primary.
I mi hata sikumbuki honestly.
Primary.
Ay, hapana.
Juu zile pesa zenye utakutana nazo tu ni one bob peke yake.
For not long. Na siku hizi kupatana na pesa yote kwa njia, you can't pick it. Why would you pick kitu yenye labda hata mrogo ama mtu atasema, "Oh, nikichukua hii kitu something will happen to me"?
Oh, sijui nini. Something will happen to me.
Uende utokeleze mashilingi in this day
Lingi, eish.
Oh, mashilingi, you
and age.
Era, yeah.
see? So I think revisiting, I think this issue I could revisit in the past, it usually just brings a lot of memories back.
Yeah.
And then pia kitu ingine, kitambo we used to have that family time. Familia zote saa moja tumekaa tuna watch news, and then there were these local programs kina Tahidi High, nini, Machachari, Vitimbi, sijui nini. So Mwala, tumekaa as family tuna watch.
Inspector Mwala.
Saizi hata news then kama watu huwa wana watch.
News si rahisi because saizi news ukitaka the real time news ama ukitaka news immediately, you just go to your phone, angalia zile platform zako kawaida za kukupatia news and you're done.
You have it on your phone. Do you guys remember zile times zenye tulikuwa tunasaidiana kufanya house chores?
Yeah.
I don't know you guys, but ushago kwetu we used to do that.
Of course chores mpaka saizi unataka kuniambia okay, maybe
Mpaka amsaidie.
Okay, I don't know.
saizi maybe kuna story na aspect ya house help and all that, ama vitu ziko digital, watu wameleta washing machines and all that, but then sasa back in the me I think hakuna that much difference, but there is a difference.
I think saizi I think sahizi parents are more protective of their kids.
Khadija, there is a very huge difference between sisi na
Like kwa nini?
Doing chores.
watoto.
Yeah, kwa nini mtoto wangu anakuja kusaidia kufanya kazi kwako?
Yeah.
Si hauna watoto?
Interesting. Or like in someone else's house, not in your house.
Yeah, like tunakuja kwa kina Khadija tunachota maji, tunamaliza kwenu, then tunakuja kwa kina Zuhra tunaanza kuchota maji, inaisha.
Oh, yeah. Sema, oh, hiyo ilikuwa kitambo. Ama right now bado maybe inafanyikanga huko inaitwaje?
Hata ushago sidhani.
Maybe in the interiors.
Sidhani.
Hakuna.
But not that much.
Ah, me I think I miss those moments, especially time yenye tunaenda kutafuta kuni pamoja.
Mnaenda mtoni.
Hizi dufmpararo.
Mnaenda tingatinga pamoja.
Mlikuwa waingo kweli kweli. But those were the good days cause unapata sasa kulikuwa na hiyo unison ya kufanya kitu pamoja. Sasa hiyo of course nini inaitwa je, bond ya community utaipata iko more strong.
Yeah.
In that something ikikufanyikia at that time kama mtoto na tuseme ni mama mwingine, utapata time mwenyewe ndo amekupeleka kwa inaitwa je
Yeah.
Hata si mtoto peke
Hospitali,
hospitali.
yake ya DJ, hata kitu kikufanyikia wewe kama mtu mzima, community inajua.
yeah.
Yes.
Unaweza imagine saizi mtu anaweza kufia kwake akae siku 4 siku 5 without hata
Na hakuna
Ah,
people knowing.
watu wenye
that was
Na hakuna mtu
wanajua.
one of the saddest things.
anajua.
Eh,
That is just one of the saddest things because the other day I just had huku ushago where I come from. Like there's a lady, just an elderly lady. Watoto wake none of them alikuwa kwa nyumba that. Of course watu wakisha kuwa wakubwa wanaenda wanafanya kazi, they go venture in different ventures, like wanaenda kushughulikia maisha yao of course.
Yeah.
But then unajua ukicompare back in the days na sahizi it's quite different.
na saa hizi.
Yeah, it's very sad because there's this story that I had like huko ushago. There's this elderly woman mwenye alipatikana amekufa na wakaenda kuangalia, wakaangalia hii mwili inaonekana ni kama ilikufa, huu mama alikufa like almost 3 days ago.
3 days. Oh my goodness.
3 days ago, na ni boma ndio hii boma yao maybe then, and then the next homestead zenye ziko around her boma ni ya the son. I think there were three or two sons that were around, and those sons wenyewe hawakukua.
Kwani hawatembeleani?
It's only the wives and the sister also I think was at home na the kids.
Oh.
So unapata kitambo wakuje kuvisit huyu,
Kwani how far are they?
Kwani how far are they? Hawatembeleani?
regardless of how far, like ndo unaona saizi it's quite different na kitambo. Kitambo hata labda chakula ingepikwa kwa hii nyumba wago, yeah.
And you go share.
Ama tuseme watu wakikuja pamoja wanasema, "Ah, leo tunapika kwa meko ya huyu, wacha tupike hapa," and then we go and share the foods among the homesteads.
Yeah. Family, yeah.
But unapata kitu kama hiyo incident, by the it really broke my heart 'cause uko tu sasa, where were the rest of the people?
Oh, that's so sad.
Na ni ile tu mmoja alisema, "Eh, na leo shosho hajatoka nje, hebu tuone tuone shida iko wapi."
Wacha tuende tumwangalie.
Akiknock hivi wanaangalia mtu alishalala kitambo, ameshakuwa baridi.
No one is opening the door. Oh, this is so
That
Unaona, it's
sad.
is, sijui mi nitasema hii aje.
very sad.
Kuna mtu alikufa. Unajua nyumba za Nairobi venye mnaishi tu hivi, mlango yako yake. And guess what? Harufu ndo ili awake neighbors.
Na ni Nairobi.
Sijui after how long. Nairobi.
Kwanza Nairobi ni worse. You can be your next neighbor hapa tu.
Kwani nyinyi ma neighbors hausalimiangi neighbor wako?
Ah, it's nakwambia these days it's very sad. People don't have that consideration ya neighborliness.
Unajua ati venye kitambo mlikuwaga mnajuliana, siku hizi hakuna. Ni kila mtu ana mind business yake.
But ebu let me ask you guys, like, what really changed? What changed? Like, this is common courtesy.
Of course, but then
Like, say hi to your neighbor.
Okay, hata kama hamko too close hivo?
Zura, umewahi kuwa na neighbor mwenye unamsalimia na kuangalia tu hivi?
Morality. Okay, tuseme labda maybe things have changed in terms of the digital era we are in right now, your digital transition. Number two, morality, I think pia ina play a role.
Inaenda
Yeah.
Number four, unajua sisi wote, tuseme for example like this urban place, sisi wote tunakam in a central place.
ikipungua.
So kila mtu anatoka from where they are coming from na tabia zao na tabia na different characters and all that, with different intentions as well.
With different cultures.
Sasa unaona watu wakikutana maybe in a central place like maybe Nairobi, and you're told maybe you're supposed to live with this other neighbor mwenye haujui hata tabia zake, you've not grown up with them, haujui venye wako. Unajua back in the days tulikuwa tunalelewa pamoja, tunajua tu, ah, huu Khadija ako hivi, huu neighbor wetu ako hivi, huyo mtoto huyo ako hivi, ah, huyo tunajua magonjwa yake, hii ikimpata tutampeleka kwa hospitali.
Tunamjua yuko hivi, yuko hivi.
Ah, huu mtu wetu kuna venye school fees imemshinda, hebu tufanye tuchange change mtoto wake aende shule. But right now unaona sasa with urbanization, tuseme hata hiyo pia inachangia, like people come to a central place na kila mtu ako na their own individual goals.
Wow.
And then pia kitu ingine ni kwenye tumetoka, unakuta mtu mwingine anakwambia, "Hey, kwetu usalimiwagi tu na mtu yoyote unaitikia." So mtu amebeba ile baggage ametoka nao huko kwao, amekuja nayo hapa.
What?
So ukimsalimia, at the back of the mind yuko like, "Eh, huyu anataka nini?"
Unaanza aje kunisalimia? No, speaking.
And then pia venye siku hizi kuna issues mingi town. Oh, nilisalimiwa na mtu fulani, pesa yangu ikapotea.
Unaona
Nilisalimiwa sijui na nani,
But huyu ni neighbor yako,
kila mtu kila
nilikuwa archives nikajipata niko Afya Center.
Mariam.
hebu niambie
Nilisalimiwa
Hey.
unatoka kwenu na hiyo neighborliness yenu na kindness yako na kuwa open to people yako, and then unakuja Nairobi unakutana na hiyo.
Yako unakuja Nairobi.
That's why nimekuambia kila mtu.
Nyinyi hamjakutana na watu wanawasalimia kwa matatu like, "Habari zenu"?
Imagine, and then wanakaa because kwenye wametoka, that's how you're supposed to, you greet.
Yeah, wako. People are jovial, lot of.
But then sasa ukikuja like this, unaona venye tunaambiwa, venye nimetoka kusema kila mtu anakuja na goal yake Nairobi.
Lakini
Kuna mwingine ametoka huko anasema, "Ah, sasa mababu waniombee vizuri niende nikachape kazi." Hiyo kuchapa kazi ni nini? Hiyo ndo wanasema ukisalimiana mtu kwa mkono unafanya nini? Mtu anakuibia pesa masijui.
Kwani serious jamani?
Hebu imagine living in such an environment. Hata kama wewe na hiyo joy yako na hiyo kusalimiana yako yote,
Uluya yako yote
Itaisha.
kuna venye
itaisha.
utaipocket tuseme, hii wacha niweke huku, nitaitoa sasa it's necessary ama to the necessary
Ai, ah, ah.
People that maybe you know or you're close to.
people. Yes, ama watu wenye tushazoeana, tusha warm up to each other, let me hata nikisema, nikipita hapa nikisema habari, watajibu mzuri na mimi niendelee na shughuli yangu na wao yao.
Endelea na maisha yako, eh. Imagine kuna neighbors tu, nyinyi ni neighbors tu, mlango zenyu zimeangaliana, but hata ukiuliza mtu neighbor wako anaitwa nani, hajui.
Yeah, that's a wrong way to live, honestly. But now that brings me back to those days, back in the days when like tulikuwa tunangojea Marima, those telenovelas, tunaenda kwa nyumba moja, tuna watch mpaka ishe, ndo turudi nyumbani.
Wrong way, well,
Does it still happen?
Kwa nani?
No, right now kila mtu, everyone is behind closed doors.
No, it doesn't happen.
Okay, si rahisi upate.
I guess pia nini, venye saizi tumedevelop sana, like kila mtu ako na TV kwake, kila mtu ako na access to
Kila mtu ako na TV, hakuna ile speciality in that.
But wait, Mariam, ulikuwa unaenda kuwatch TV kwa wenyewe juu hakukuwa na TV
internet, kila mtu ako na simu yake.
My friend,
kwenu? Imagine, no, it's because of those of your friends.
Mimi watu walikuwa wanakuja kuwatch TV kwetu
unajua hiyo siku, I think, mi sijui naweza sema
hizo siku
I think it was because of our friends.
back in the days people weren't that cynical, watu wakuwa that
synchronized.
distrusting, like waseme, "Ah, mi siendi like people were just opening, were warming up to each other. Una venye mimi nitakaa hapa niseme, "Ah, watoto wangu wameenda kuona nini inaitwaje, Cartoon Network kwa kina nani." Wakishamaliza, by the time warudi, yeah, I'm okay with that.
And you are okay with that.
By the time wamerudi nitakuwa nishapika chakula nini, and plus the ones who are hosting those kids, they're okay with that. Wako tu hapo, ah, masaa ya TV, saa katuni ikifika watoto watakuja hapa wa watch. There's a time we were even eating snacks. There's a lady who knew that Cartoon Network ikifika, time ikifika, she had her own kids, but sasa sisi pia tulikuwa tunakuja from around the estate.
Watoto watajaa huku.
Tunasema, ah, well, hiyo time sisi hatukuwa na TV hiyo time.
Na si ati vile hamkuwa na TV kwenu. Okay.
But before it was bought, so kuna that hata by the even after it was bought, we knew tunaenda kuwatch kwa kina nani because inabamba hiyo time ikikuwa hapo.
Ya juu mko wengi.
Tuko wengi na tuko hapo, and then on top of that we were given snacks. Mi mama alikuwa na make sure ametununulia crisps, na ilikuwa tu only crisps, but we were there.
Makofi
And then pia
Unaona?
kwako, Mama Maluko.
kitu ingine, mi I remember nilikuwa na best yangu, so tumekaa kwake hivi tu, Watoi wake wako, and then all of a sudden watoi wa neighbor wanakuja. So si tumeserve snacks, tunakula, and then tunaambia watoi wa neighbor wakula, natuambia mama yetu alisema tusikule kwa watu.
We, kwa nini mnakataza watoto wasikule kwa wenyewe?
Mbona mnakubali wakuje kwetu kama hamtaki wakule kwetu?
Mariam, you know kids. Kwanza saizi vile ni holiday. Wewe umekaa tu hivi unaona mtoto hayuko.
And then you see the worst thing ni kama muwaangalii, wanachota wanakula, but mama yao walisema wasikule kwa watu. Ili ni bo, by the way. Kama unajua hutaki mtoto wako akule kwa watu, kaa na yeye kwako.
Lakini Mariam, hakuna vile mtoto atakaa kwa nyumba tu na anaona kuna watoto wengine hapo nje wanaweza cheza na yeye.
Yes. Yeah, but sasa mbona uambie mtoto wako asikule kwa watu?
You know kids.
You think I can serve your kid poison?
But I think that is coming from a point of it could happen.
Ama it has happened before.
Or it has happened before.
Eh.
But for you to actually say such a statement,
See it, kuambia mtoto directly ati usikule kwa watu, and then unajua watoto hawanaga filters.
unajua pia hiyo it directly affects the social side ya mtoto wako mwenyewe wewe umesema watoto wasikuje, like what are you trying to exactly, like
Anakuwa distrusting kwa watu.
Yeah, because there's no there's hakuna venye mtoto wako atakuja kwangu akatae chakula, alafu ati mimi mtoto wangu akikuja kwako umpatie chakula.
unajaribu kuonyesha nini? Okay.
Ama ni labda mtoto alienda kwa wenyewe akakula food akapatwa na food poisoning.
Tumbo ikaanza kumuuma, akasema, huyu mtoto tangu aende kwa kina nani and all that.
Tumbo ikaanza nani?
Ah.
But sasa watoto, kids will always, sisi tulikuwa tunazunguka. I remember tukitoka madrasa, aja madrasa tulikuwa na break karibu 30 minutes, 45 minutes hivi. Angalia hivi hiyo saa, najua hii break time naweza kimbia home na nikunywe chai na nirudi madi.
We, sprinter. Okay.
We were five of us. Mariam, tulikuwa tunaitwaga Musketeers. Tulisumbua sana.
The five ones.
The five ones. Tunatoka madi, tulikuwa na schedule: Monday tunakunywa chai kwetu, Tuesday kwa the other person, hivo hivo mpaka tumalize hiyo circle. And that is how it used to happen. So our parents used to know, awa leo kama wajakuja watakuja either kesho ama hiyo siku ingine. And that was it. Tuende kama ni kwetu, tunakuja, tunakunywa chai, tunapewa pesa ya break ya kwenda kula viazi, juu viazi nao ilikuwa ni a must.
A must. A must.
The real deal.
The real, unakula break time, unakosa aje kula viazi? Unajua juzi nilikuwa nakaa hivi alafu najiuliza, saizi nikipewa ile chakula nilikuwa na high school, nakula high school, naweza kula kweli
Really too childish. No, imagine you can't.
githeri?
Unapika Indomie na maji baridi.
No.
There's a reason why tulikuwa tunakaa venye tulikuwa tunataka hiyo time.
Na
Hey, ilikuwa survival.
Just imagine githeri.
I think hiyo time hata tulikuwa like wanene kimwili. Look at us right now.
Ah.
Ona, no, mi nilikuwa mdogo, mi githeri ilikuwa inanikondesha.
Anyway, we are not complaining. We, girl, okay.
Nilikuwa nimekonda high school.
We.
Uko sure si transition ya mwili, Mariam?
Hapana, mi nilikuwa tukakonde.
Wengine tulikuwa tunanona juu ya weevils.
Well, wengine kuanzia tu watotoni, so we can't do anything about it.
Sisi ni grace ya God.
Ni bouncing babies kuanzia utotoni.
Nilikuwa najiuliza saizi mtu anipee githeri, nieke Blue Band, nieke tomato sauce.
Na sukari. I mean, na chumvi.
Ah, ngoja nieke tomato, inaitwa nini, chili. Nimeweka Royco cube, nimeweka ndani sukuma na ugali ya wale watu wa special diet, na kuna avocado hapo ndani still,
Mariam, na bado haunenepi.
na ile sauce ya Indomie umemix hapo ndani.
Oh Lord.
Nilikaa hivi nikajiuliza, if somebody
Kwani ulikuwa unatengeneza bomb?
Na tuko hapa tunaingilianga watu wa TikTok na sijui boys makeki sijui wanapikanga nini. Look at us in high school.
We utafurahi aje?
Hiyo combination.
Utafurahi aje vitu kama hizo?
maziwa,
Ah ah.
Omena, mayai, nyama,
Anyway.
maragwe.
kuku, maragwe.
No, yake iko na another level.
So nilikuwa najiuliza, mtu akinipea hiyo food size naweza kula kweli?
No, uwezi. Imagine uwezi.
Ama
You've outgrown such things. Uwezi. Na ukijaribu ati sijui unataka sijui ku reminisce the moments.
Uwezi hata.
Utaumwa na tumbo, Mariam, utaenda OC.
Na zile vitu tulikuwa tunapika tukikuwa wadogo, sijui
The same thing. Imagine.
Kalongolongo
wewe enda ulete mchele, kama ulete mchele uko game yangu.
na sukari
Huyu unaleta mchele, huyu analeta sukari, huyu utaleta nyanya, huyu utaleta kitunguu,
na maji.
Na mboga imekatwa katwa kidogo.
huyu utaleta mboga. Maji iko majengo, maji ni mingi, hatuwezi we don't struggle with water.
Sisi mamangu alikuwa anakuambia unaenda kuchezea maji. Unaenda kuchezea maji tena, si ndio? Ebu enda huko.
Alafu kwa sababu mimi
Una hivyo ndo umetokea game, jo una maji.
alafu juu mimi vitu zilikuwaga zangu, mi ndo nilikuwaga mtoto.
You're out of the game.
Sasa wewe ni mtoto, na tulikuwaga na madaktari eva.
Oh my goodness.
Hey, sijui kama watu in their real life saizi ni madaktari. I'd really love to meet some of them.
We, the other
Now,
Kuna mtu tu ever yeye alikuwaga mama. Kuna wenye tu alikuwanga baba ever.
Mgeni throughout wakukuja kula, yeye afanye anything, anaeka hapo, anaekewa TV ya mabati inaserve kama TV and then anakaa hapo ana watch.
Mgeni wakukuja saa ya kukula.
Nakwambia those days.
Ati watoto msisumbue wageni ama endeni nje mkacheze, mgeni anaona TV. Yaani kazi ya mgeni ilikuwa tu ni special appearance.
Now watoto wa saizi, like, do you think they're experiencing the same ama ni juu sisi tushakuwa wakubwa, we can't tell?
Nakukaa. I think wao tunaona wao tukiwaambia we hata si watoto wadogo, kina Gen Alpha, hata some of even the youngest Gen Zs, tuseme tu watoto wa maybe 207, 208 hapo. Ukianza kuambia such things, they'll be like, "Ai, mlikuwa mnaishi maisha gani hiyo? Maisha ya kina Homo habilis, maisha ya ki uncivilized people.
Homos.
Like, you used to live like that? Like, what's that?" Ukijaribu kuambia mtoto kitu kama hiyo haezi, because her fun according to her
Akona definition ingine ya fun.
totally different.
Mi nakumbuka ati mlikuwa mnaweza ingia kwa nyumba, mzime, mnaweza toka tu kwa nyumba mzime TV muende kucheza nje.
Yeye lazima akuwe na tablet.
Watoto wa
Saizi it's the other way
Saizi
saizi
round.
hawezi relate to that. Atuende acheze, wacheze nini na kuna
unawaforce waende wacheze.
Anakuambia ati "Mum, mimi hakuna mtu wa kucheza huko nje, siendi
tablets na kuna game anangoja?
But mimi luckily kwetu watoto wako.
kucheza peke yangu." Ama anakuambia ati tushacheza game zote.
Aki nakurudishaga nje. Game hazijaisha. Ah,
Go back outside.
I was watching my kids playing the other day.
enda ucheze na mchanga hata.
So there are a group of five kids. So out of these five kids, kila mtu ako ana suggest game yake. So anasema, "Hadija, tunaanza na game yako." Wakishamaliza anasema, "Aisha abo." Wanaenda game ya mtu wa pili, game ya mtu wa tatu. Sisi tulikuwa tunacheza kati kuanzia asubuhi mpaka afternoon na bado hauchoki.
Tumepanga makasuku,
Unakuja kuitwa uende ukule
Rounders, football rounders, yani it's just all that.
mmemaliza. Blada. Alafu sasa hiyo mtu mwenye amehope ni mrefu hivi kama Uzal. Na wewe ndio huyu unatosha na amekuwekea blada hapa kwa na unaruka.
na bado unaruka.
I think that's why kitambo, tuseme tu kitambo kukuwa na a lot of ama distraction, ama kukuwa na a lot of maybe hii the way we say right now, there's more focus on how people are mentally unstable.
Maybe distractions.
Hiyo time hakungekuwa na hiyo hizo, kwa sababu for us at that time, constantly we kept exercising our brains, either through exercises ama games, masomo, screen time.
Yeah, na pia tu kukuaga na macases mingi za mental health kama saizi. Games.
Pia tunaambia hii screen time pia tunaambia ina affect your brain like big time.
Yeah, ina affect you.
Sasa unaona saizi we can't compare it with that time. That time was way, way better. Hizi vitu zote zilikuwa zinasaidia pia inaitwaje, ku improve your brain, pia ilikuwa inasaidia ku improve your health.
And then Adija,
You're always throughout constantly physically fit, unaona?
Yeah. And now maybe
I remember tulikuwa tunaenda shule, umetoka nyumbani, hijab ni ya white, trouser ni white, socks ni white na uniform yako.
someone take me back.
And then hiyo zile siku kwanza kumenyesha. Mimi tu nikose kucheza blada.
Ujua ati uniform itachafuka.
Juu uniform itachafuka. Nilikuwa natoa socks na viatu naeka huko kando.
Wewe unatoa socks na viatu. Kuna watu walikuwa wanatoa hiyo trouser, si uniform? Unajua hizo siku hazikuwa that short, ilikuwa inafika mpaka chini ya magoti. So wewe na hizo socks, ama unabeba zile socks za black za nyumbani, saa ya kati ama saa ya kucheza unatoa hiyo socks za white na trouser ya white. Halo, unatoa sweater, because sweater si ya kuosha kila siku.
Upo. Sweater.
Unatoa sweater, unaweka kando, unabaki sasa na uniform, my friend.
Uniform.
Shows your talent.
Anyway,
Who made
Now let
nakwambia it was
you? Kwanza kati. Kati was something else. Umeslide, umeingia kwa matope, sijui umefanya nini. Na saa hiyo mko tu hapo.
I know.
Wote wote. Daka statue. I miss those days.
Now let us go or rather look at how family settings were, especially during the holiday seasons. Yeah? Kama saizi utapata watu wamejaa pale Ena Coach ama ni Easy Coach. Wanasafiri kwenda nyumbani. Yeah? So it's like more of a get together. Everyone is coming, you're keeping together, you're doing everything together. Do we still have those things right now?
Of course we still have, but then haiko that much kama kitambo.
Yes, ziko, but
Kitambo, of course, watu wangegather, utapata tu hapo. Kwanza ilikuwa ni Machakos Country Bus ama sijui huko.
To date, Machakos Country Bus is still there.
Eh, si nasema hizo siku, but sasa unajua saizi kuna different places zenye unaweza panda, ama hata unaweza enda unajipata mtu ameenda na personal yake Noah and all that.
Mabasi ni mingi. Siku hizi pia kuna car hire, pia kuna flights.
Yeah, it's different right now.
Ile kukutana with all your cousins wa auntie fulani
It's different, yeah.
Family get
na auntie
Get
together,
fulani.
together ziko, and then pia saizi I feel like juu holiday ni refu, so you get together ina lose.
But Mariam, I think the holidays were still the same your time.
No, they are not the same. Kitambo hii holiday, saizi holiday ni 2 months. Kitambo holiday ilikuwaga ni one month, sawa? And then pia remember, in between the holiday tulikuwaga na excitement ya nini?
Hakuna kuonana ama
KCPE inareleasiwa when? 27th of December.
we
Sawa? Sasa tunaenda ushago and then maybe kwa family we have like a number of candidates, so una mix hizo excitements zote plus nguo ya Christmas plus nini nini nini, unaona?
Kuchinjiwa kuku, ule mwenye atakuwa number one.
Kuchinjiwa. So yeah, so pia ina hizo expectations, so holidays zilikuwa more fun.
Sana, because kulikuwa na that physical connection. Unaona, you kept that.
And then pia hakukuwa na simu, so tunajua tukienda ushago TV ni moja kwa shosho, tutaenda kuwatch huko.
So by force by fire lazima mkae huko.
Hakuna lazima mkae huko, sawa? Hakuna auntie wa kuambia watu, "Ah, no, mtoto wangu hawezi enda mtoni, nyinyi endeni tu." Hakuna, sawa? Hakuna auntie wa Nairobi wamekuja na watoto wake, kila mtoto ako na tablet. Hizo siku kulikuwa hakuna.
By the way, hakuna cha tablet.
Kama ni mchanga, mchanga tunachezea sote constantly.
Kama ni kulima ni kila mtu.
Kama ni kulima tunaenda sote, hata si wenye hatujui kulima, unajikuta tu umeenda.
Utaenda tu kujifunzia huko.
Exactly.
Ujikate miguu.
Hata kama hulimi, umeenda tu kusaidia watu. Saizi unapeleka mtoto wangu kwa shamba, hajui kulima, atashika, he, ati atacheza na atashikwa na minyoo.
I think those days
On that
Atashikwa na minyoo saizi.
minyoo was the deal.
hiyo ndio ilikuwa the worst fear. Saizi it's even more. That was so wrong in so many ways.
And then pia saizi unaona people for holidays mtu ana prefer, "Ah, wacha nipeleke watoto Mombasa, ushago is too constant," ama "Wacha nipeleke watoto wangu Diani, wacha niwapeleke Kilifi, wacha tuende Masai Mara hii holiday," unaona?
Ah, yeah.
So pia tuko na more options, si lazima tu tuende ushago, unaona?
Saizi kuna more options.
But our friends from Western, ushago is constant.
Hello.
Hello.
Talking on that same note, going back in those good old days, like venye tumesema.
Yes. Hadija, kidogo kabla useme kitu. This whoever who is in charge ya Nairobi Nakuru Highway anafaa panue hiyo barabara. There is no way tutakuwaga tukishinda kwa traffic tukienda Western.
Kwa jam.
I know.
Ai!
Ah, ah, labda kuna utamu ya kukaa kwa hiyo jam.
Hapana Zura. Mimi nimepanda Blue Line asubuhi 6. Najua nitakula lunch nyumbani. Alafu lunch nanipata.
Watu watafute pesa wa book tickets za ndege tafadhali.
Za ndege.
Please.
Usiniambie hizi coach juu hizi coach, hizi basi zote tuko hapo tu.
Na mutafute pesa za planes.
Ah, utamu ya kwenda Western ni kupitia Nakuru
Ama watuwekee train huko.
Ah, ah, hii mambo ya
ama Narok.
Mpumzike.
kufikirianga Western tu ni mambo na basi na country bus na tafadhali watu wa Luhya, tafadhali wa
Hakuna airstrip. Si airstrip iko.
We, kuna airstrip
Wow. Wow, Zuhura.
Ehe, to upgrade, to upgrade.
Zuhura.
na kuna airport Kisumu.
So hakuna excuse.
Yeah.
But saa zingine unakuta hata hizo flights zimejaa. Mtu anataka atoke hapa 24th. Unakuta hizo flights zote zimejaa.
Sasa si ni job, una book mapema.
Book mapema.
But whoever who is in charge of that road, please do some justice.
So we know them. Ah, let's not even get into politics.
Wananikasirishaga juu unatoka hapa Nairobi, unajua unakula lunch nyumbani mpaka umepiga simu.
Mariam, chukua flight. Tuko na local flights.
Book a flight. 3 hours tu.
Utamu ya kwenda Western ni kupitia Nakuru kule zile chips za hapo.
Ama ni two. Oh, ile stopover.
Yeah.
Eh, hiyo ndio utamu ya kwenda Western. Mbona upate ustretch stretch uone
Ustretch stretch ukiona mandhari ya Kenya,
Oho.
mandhari?
ukipigwa na wanaitwa nini, upepo wa baridi ama ni nini?
Upepo wa Nakuru.
Whatever that is.
Upepo wa Rift Valley.
But it's usually very
Ehe.
Mupite pale pale kunaitwa aje pale
green, the serene, it's very
Viewpoint.
viewpoint ya Nakuru.
viewpoint, mushuke muone. Ukipanda ndege utaonea wapi viewpoint?
Wezi.
Si wewe uko na haraka ya kufika nyumbani?
Ah ah.
Ya kukula lunch nyumbani.
Watu hapana.
Speaking on that note, like I was saying, you see that hiyo yenye nimetoka kusema, like iko na its own pros and cons. You remember those days? It really brings back good memories. And now ujue nilikuwa mdogo, but I used to
You are still babies.
Utatuambia ni gani uliandika?
see how my aunties and unajua my aunties and of course my parents at that time walikuwa young, but ulikuwa pia unaona pia my aunties wako wenye walikuwa bado in their prime and all that. Those days wenye kulikuwa na story ya landline na letter writing versus right now is just DM, straight message, and just picking up a phone and
Video call.
Napiga.
calling. Unaona, like of course those days hatukuwa that more connected because lazima ungeandika letter ndo ifike huko ndo ya reply, but we were more closer. I felt we were more closer and even more connected, like on a very different
Yeah.
On a physical aspect.
level than right now.
Physical level, yeah.
Like ungeona tu venye people are usually used to get excited with receiving letters. Hello, naenda kwa posta, mi naenda kwa posta kufanya nini? Kuchukua, inaitwaje letter, inaitwaje?
Barua.
Barua.
Naenda kwa posta kuchukua barua yangu imetumwa. They'd go there with excitement, they receive and then they write back.
Mimi nilikuwa na unajua mimi nilikuwa naendaga na my dad kuchukua hizo barua.
Yeah, mimi sasa nilikuwa na accompany my aunties and also my mom and also sometimes my dad pia, and you
Ah, anashika mkono.
Saizi
could just feel hiyo, ah, okay, tunavaa vizuri, tunaenda kuchukua nini?
And then
na ni barua peke yake mnaenda kuchukua.
Barua, like okay, of course a batch, but ni barua.
A chunk off.
ni barua zura. Eish.
Imagine kufungua barua hivi, someone has written to you a very long, ufanye hivi na hivi, sisi tunaendelea vizuri huku kwenye tuko, sijui nini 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 nini.
Na imefika after a week. And collecting those stamps za kuweka hapo juu.
Eee. I know.
Yeah, after letters zimekuja unachukua tu ukizitoa ukizieka, ukichukua ukiziweka.
Ah, ukizieka. And then hizo siku unajua hakukuwa na hizi simu, of course kulikuwa na
Yeah.
Hakukuwa na simu, ni landline.
landlines. Landlines ulikuwa na iko landlines haikukuwa kwa kila nyumba, hata tu nikwambie, it's either kwa mabig offices na kwa nyumba yenu ile tu, labda a central place, na ni hapo ulikuwa unafanya hivi round.
Unaweka coin. Ama kwa
Okay, mi sikuwa najua hivyo sana, but my parents used to know, like ndio sasa hii aka tu
Rrr.
To Motorola, to Nokia,
simu tudogo tunaitaje?
Motorola.
Tululu
tululu.
Katululu.
hizi za button ndio zikuje sasa. Hiyo ndo tulikuwa sasa tuna practice.
Zilikujaga zile za aerial kwanza.
Ehe, za ehe, unavuruta hivi ndio uweze kuongea.
Unavuruta kama Okito akisema polisi.
Sasa hizo za ehe,
Ama upande juu ya mti.
sasa hizi za landline ndo zinabaki sasa, wewe ndo unabaki hapo mkicheza nayo, ati mnafanya hivi, hello hello, na yes, of course connect.
But za nayo.
And then you're like, these things used to actually connect and you could actually communicate with the other person on the other side
Next, Outside, yeah.
Wow.
kwa the another place.
Wow, technology has really advanced.
Unaona, mi nakwambia, mi I used to, me I don't know,
It has really, really, really advanced.
Technologically tumeenda mbali.
mi naona it
Sana.
And then
brings back memories.
pia kitambo tulikuwaga tunaamshwa, siku hizi tunaamshwa na nini?
Hey.
Tuko na alarm. Mtu ameset alarm kama 7 hivi za kumwamsha.
Ati unashinda una snooze.
Una snooze. Kitambo KBC Radio Taifa.
How, why are you even snoozing? Na jogoo
Najua
ama na adhan. Okay, adhan of course bado siku hizi iko.
Kama mlikuwa karibu na mosque, adhan was an added
Itakuamsha.
Yes,
advantage. Saizi ulikuwa unasikia, what was the name ya huyo
Waweru Mburu.
na ile wimbo, ewe ndugu yangu amka kumekucha.
Tumekucha.
Ukiamka ukutane na hiyo wimbo unajua nimechelewa.
you're there, you're up. Na hata and sorry to cut you short on that, hata achana na hizo, mmetaja vitu tatu zenye zinawaamsha.
Mi
Mmesema pia kuna wazazi wetu, our mothers. Nakwambia atagonga, hata atagonga nani, ati mama nani anagonga mlango, mama nani anagonga mlango, inabaniwa.
unasikia tu sauti. Una blanketi shwi.
Shu, amkeni, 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 nisirudi hapa mara ya pili. Nyi mnajua tu akirudi mara ya pili ni war, ni war.
Ah, hizo ni vita. Me, I remember when I was a kid.
But I also miss
Oh my goodness. I didn't have access to a watch, or maybe I couldn't even read it well. So nilikuwa naamka natoka nje naenda kuangalia kama jua imetoka.
ile jua imewaka.
Kama jua imetoka, oh my goodness, najua mimi nimechelewa.
Umechelewa wewe, kuisha.
Alafu saizi unakuja kurealize like vitu zinabadilika.
Lika.
So kuna siku jua itatoka kuchelewa ama kuna siku.
No, kuna siku itatoka mapema.
So mi nilikuwa nakuja naona jua imetoka, mi naanza tu kulia.
Kulia oye.
Nalia nikivaa uniform like, "Mom, kwa nini hukuniamsha mapema? Ona sasa naenda kuchapua shule."
Oye, maskini.
Oye pole.
Ah.
Aki oye.
Na sasa bado ni 6.
But girl,
But I think parents wetu, sijui kama ni mambo na bringing ama ni ile tu parenthood automatically, ni kama they had an automated clocks in their mind.
But I also miss
Like walikuwa tu wanajua tu, yani ungepata tu mzazi wako ati 5 6 ati bado amelala.
bado amelala.
But you remember Hadija,
Na ujisi ati kuna alarm.
Hakuna alarm.
unajua wao pia walikuwa kama hizi vitu haziko, so ikakuwa tu mwili
Pia ehe, so ikabidi hiyo training
It's natural.
ukaadjust.
ikakuwa part of them.
But I also miss our parents. Like the parents wenye wametulea sisi.
We are the parents now, Mariam.
Wow, and I don't think we can become half of at
Like mngekaa
Hey, no.
least who they were.
there was me I remember kuna tu hizi saa zenye mmekaa tu kwa nyumba mnapiga story, hakuna TV, hakuna radio, zimezimwa zote, mko tu mnapiga story.
Hadi unashangaa zimezima hata
Hata haziko.
Ama saa zingine iko, mi I remember si tulikuwa na TV imewashwa, hakuna mtu ana watch, mnapiga tu story, mmeshinda aje, how was your day, useme venye mmepigana.
Na venye
And then sisi, mimi tulikuwa, I really loved my cousins coming over, so tuko sote tunapiga story. I really
hizo siku
It used to feel so good.
miss those days. Yeah, they were
You
yes, because
so special.
feel like it was a safe haven for you. Hata utaki macousins waende.
exactly, kwa sababu unaona hiyo time hatuwezi sema tiki nini, unakumbuka watu walikuwa huko mashinani stima zikuwa zimefika, so ni ile ulikuwa unatumia ile
Mlikuwa mnatumia ile
Ichumoni. Sisi
koroboi koroboi.
koroboi ama ile taa ya chimney.
tulikuwa tunaita ichumoni.
Chimney. Ile taa ya chimney, nani ukipewa hiyo chimney upanguze. We ni
Nakwambia wewe ni kama wewe,
Hey.
VIP.
kwanza ukichukua alafu ufanye tu mistake ipasuke ama ifanyike tu kitu mbaya, you're done for.
Hey, hey. Now, with the current developments, would you trade your childhood, your past childhood, to the current childhood? Yenye watoto wetu sasa wenye tunawalea.
Mimi I wouldn't.
Never.
Ati never.
Yeah.
What am I trading?
There's access to internet, Wi-Fi, you get to watch a lot of movies.
Zura, listen, listen. Zura.
Zile zenye ulikuwa unaenda kwa majirani kuwatch.
Where is the fun in that? Do you know sometimes unakaa tu hivi mbele ya TV, una hivi unawatch movie, unajipata ulishalala hata episode moja haijaisha
Lala.
No, but I've not
Plus,
na movie hata haiko halfway.
seen that with kids. I've not seen that with kids.
Zura, I will take my childhood, sawa, and add on this technology.
Well, it can't be traded.
Aha.
Bit of it.
Bit of it.
Not a lot, not the whole of it, bit, kwa sababu have you ever just tried exposing yourself for a whole day kwa screen ama kwa this internet?
So, unaona, sisi, Hadija ona.
Hey, it's exhausting.
You will feel like a zombie.
It's exhausting.
So, ona, unaona sisi tulikuwa tunapika kwa mikebe, mkebe ile ya Blue Band, hizi mkebe. But hao watoto wa saizi wako na nini? Hizi ma kitchenettes wameshatengezewa. So sisi venye tulikuwa tunapenda mchezo, tunapenda kupika. I take hiyo childhood yangu, nachukua hii kitchenette nairusha hapo ndani. And then I modernize it.
You do it, you modernize it.
And then kumbuke niko na jiko ya makaa na niko na sufuria, niko na kila kitu. So nikipika watu wangu badala ya kuwaserve kwa matawi ama kwa karatasi, I have plates, nitawaserve kwa plates.
But don't you think you ita remove maybe the fun of you being
No, haita remove.
The originality.
innovative? Yeah.
No, haita remove. It will make it even more fun because after kukula tutafanya nini? We will bond over kuosha vyombo.
Ah, pale kwa sink.
Wow.
Yeah. And then sink iko na hadi maji. So watch me.
Ah, wow. I think for me, I'll not trade my childhood, honestly.
Oh, okay.
I think I had the best.
I don't think I would.
Are the current kids having the best of their childhood? Maybe in their own
Maybe according context.
According to them,
way, yeah.
Yeah.
they have their best childhood because kuna mtoto tu yeye ni simu na simu na yeye.
Na yeah.
But unajua sasa hiyo iko na repercussions.
Like mzazi akifika home, the first thing mtoto anamwambia hata si salamu ama nini, mam nipe simu.
Sisi ilikuwa, "Mam, naweza toka nje nicheze?"
Yeah.
Unaona, unakumbuka like naweza enda nje niche, yeah, mpaka uko tu za nimeosha, unajisema
Yes, you had to ask for the permission.
Saa zingine nita kufanya
nishaosha vyombo, nishamaliza kufanya hivi,
Nishapanguza.
nini?
nishakunja nguo zangu, nipatie permission.
Mam, neza toka.
Ukijua kama mzazi wako ni mkali, you tell your friends, mkuje mniombee ruhusa.
Hapo sasa, high five. I remember doing those things.
Tafadhali kama imagine, you see those things, ukisema the way you've just asked about comparing childhood, me I'd rather go for that because unajua hao wetu wa sahizi, yes, that is maybe their fun childhood according to them, but unajua hiyo fun childhood yao pia inakuja na consequences na repercussions.
They don't even want to go outside. Consequences, yeah.
Mimi I didn't see the bad consequence in that labda tu kuchapwa Kuchapwa the consequence yenye tulikuwa,
Akuchapwa nayo.
Utachapwa lakini ushacheza.
what's that?
Ah.
Ushacheza, ushachangamsha mwili.
But imagine Hadija kuchapwa for 5
Ushazoea.
You've made
minutes na umecheza kuanzia asubuhi hadi jioni.
good memories, you've bonded, you've connected.
Alafu
Na unajua tu mami atanichapa, akimaliza atanipeleka bafu, ataniosha, nikule, nilale.
kesho yake your friends are like, "Eh, Khadija, tulisikia ukiundwa jana."
Ati si nilicheza alafu kesho you repeat the same same mistake.
You see, because there's something you're getting out of it.
Ah, wow.
Yeah.
Unajua ingekuwa ni mbaya, nikichapa mara moja ningeacha. But the fun ya kwenda kuruka nje kati, mmalize na brikicho.
I'm like, ah, afadhali uchapwe kila siku.
Remember brikicho?
Unatafutwa na ulienda mahali ukasahaulika ukalala.
Saa zingine tulikuwa tunacheza brikicho, watu wakikimbia kujificha, sasa ndo umekimbia umekimbia kwa nyumba kwenda kuosha vyombo. Watu wanakutafuta.
Hey, yako ni kali.
Kumbe ulishaenda kwenu. Hey, Mariam.
We, sijaosha vyombo na sijacheza brikicho, si nikimbia nizioshe alafu nirudi niseme tapo.
Utapata alishaenda, mama anza kucheza game ingine. Anyway.
Ama mnabebana.
Now that we
Mnasema tunakuja kwetu, tunafanya kazi kwetu, tunaenda kwenye, tunafanya hivyo. And that's how we survived, alhamdulillah.
Now that we're the current parents, yeah, is there a way we can recreate our childhood and inculcate it to the current childhood?
Of course, there are so many ways.
Yeah, there are so many ways you can do it.
If you learn to see, actually, I think if you're a millennial parent who's had these good memories in place, of course, na umeona the inaitwaje, the good side of it.
The good side of it.
Of course, you'd want to incorporate that into your childhood, ama into your parenting as well. Unaona? Because you've seen the kind of inaitwaje, then yes, and also exactly.
Connections that are made and also the developments of the kids, how it's affect.
Na pia you've seen also the negative repercussions of this current inaitwaje, childhood upbringing, because unaona hiyo the kind of exposure that they have right now is not on the positive side.
Yeah.
Yes, wako na hiyo gadgets in hand, information, it's at the tip of their fingers and all that. But then sasa unaangalia sasa the bigger picture. Hii side moja, of course, watakuwa affected maybe positively na news, being in the know with everything and all that.
Do these kids watch news really?
But then ukiangalia on the flip side, kuna pia that negative aspect pia ya digitalization. Sasa pia ungetaka pia kuona this positive side yenye we grow up na we incorporate with that to make a very good combo.
Yeah.
Aha, Mariam.
Maybe I do that.
You try to do that.
Yeah. Una encourage watoto kwenda kucheza. You encourage them to make friends. And also you minimize their screen time. Si ati you like unawanyima screen time kabisa, yeah.
Unawachia tu.
You minimize their screen time and also you create family time together.
But I think as parents, we could be falling short in that we are making these gadgets so available in place of us parenting.
Yeah, it's very important.
Like badala
Zura.
Yeah, that's the other wrong thing.
nishinde nacheza na wewe ama nasikia story yako na kupatia simu, enda enda watch kitu yenye unataka
Ndo
And then pia
kuwatch.
uondeke.
another thing ni ati saizi CBC it requires kids to use the phone or sijui Google, sijui nini, sijui ende waambie mzazi akugugulie nini. Mzazi anaona mbona nijisumbue kugoogle, chukua simu ende ujigugulie huko mbele mbele.
Yeah.
Yeah, na unapata sasa hapo unakuwa exposed to other things.
But sasa it is up to us sisi kama wazazi to recreate, eh?
To create a and also create a balance.
Jua mimi niko kazi Monday to Saturday, hii Sunday yenye nashinda nyumbani naifanyia nini? Split it.
Na watoto wangu.
Eh? Niseme 3 hours ni zao za kucheza nje, 3 hours ni zetu to watch movie hapa kwa nyumba, this 3 hours ni zetu tu, we just sit, either we visit family ama twende out ama you just do something fun. Ndio watoi growing up watakuwa na hiyo memory, we used to do this with our parents.
Yeah, and they'll also live up to that even with their kids.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
Wow, I think that was a very beautiful conversation.
I think hii discussion, yeah, just going back in the days, in the good old days, like when life was simple versus now, I think it's something that can be discussed like on a whole day basis, because there's just a lot to eat, a lot that we can actually learn as the millennials right now and the millennials growing back at that time.
Yeah, haiwezi isha. And copy it to our parenting styles at the moment.
Exactly, yeah.
Yeah, tusikue wazazi lazy.
Yeah. Na pia tusikue wazazi wetu.
Kwa nini, Mariam?
Well, that's for another day.
Anyway, that's a conversation for another day. It was so nice spending time with you guys and hearing your insights. What are your good memories that you remember from the good old days, especially if you're a millennial? That is it from us on Half Full Podcast. See you in the next. Bye.
Masalam.
Masalam.